Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kwa hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mtoto wa Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254. Unajua hii story bwana ni toka jana.
Ya toka jana ndio usiku.
Ya toka jana bwana, tunaionaona sana. Nijaribu kupita kwenye comment za content ambazo tulikuwa tumeposti ambazo zinamuhusu Tanasha.
Ya, okay.
Nikaweza kuona bwana watu pale wanasema jamani, Together hamjaiona video ambayo mtoto wa Tanasha na Diamond ambaye ni Nasibu Junior anaendesha gari. Jua mimi nikasema hii content tumeshaiandaa, kwa hiyo msio na wasiwasi, tutawasogezea.
Waletea.
Unajua zile, unajua baada ya kuwa tumeiona hii content tuliipaki, tukasema kwamba bwana tutazungumza baadaye kuhusiana na hiki ambacho kimetokea kwa huyu mtoto, unaona bwana.
Yeah. Kwa huyo mtoto huyu.
Lakini sasa kwa haraka haraka, kitu kimoja ambacho tulikuwa tunasubiria ni kwamba tuone watu pia watasemaje.
Kweli.
Ya, unajua wana Together, lazima tunapokuwa tunawasogezea kitu fulani lazima kwa tuangalie kwanza watu wanasemaje, wamezungumziaje watu, kitu ambacho kimefanyika watu wanakionaje, alafu tuje tuwaletee wana Together kitu kikiwa kamili kabisa, unajua zile.
Kweli. Kweli.
So Tanasha kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram wa Nasibu Junior, kwa sababu ule ukurasa ile page iko chini ya usimamizi wa Tanasha, au sio?
Yeah. Kweli. Sure.
Diamond yeye wanawake wote aga anamilikisha, yani zile akaunti za watoto anawapa wa mama, ndo waendeshe huko.
Yeah. Mama ndo anakuwa anahusika kwa sababu ndo ana
Tukitazama kwa Zari pamoja na watoto wake Nillan pamoja na Tiffah, Diamond ahusike na zile akaunti.
kabisa.
Diamond na Zari ndo mwanaume siku zote yuko busy.
Huenda angehusika kama angekuwa anakaa nao, angekuwa na post, lakini kwa sababu tunao hivyo mbali.
Yeah. Hata asingekuwa na post, labda angemkabidhi hata bibi yake. Bibi watoto ndio hawa ana post, lakini yeye Diamond yuko busy hivyo, analala studio kweli, ahangaikie mambo ya account.
Kwamba wana post kwenye akaunti za watoto. Sometimes unajua kuna kurelax, amepumzika, kuna weekend pia, unajua kuna watu kama mtu anayefanya kazi sana kama kina Diamond, kama kina Tanasha, kina nani anafanya kazi sana, huwa anaitambua weekend.
Okay.
Yaani huwa anajua kwamba nitakuwa kuanzia Ijumaa tena msikitini, nikishatoka msikitini nitapumzika mpaka Jumatatu tena.
Okay.
Kwa maana yake zile weekend kidogo ndio mtu anakuta kachili home anafanya wakati zingine. Siwezi kufanya uweza aweza kakaa kila siku yupo studio. Yaani wale watu kama wanajua weekend lazima ni kuna mapumziko, vitu kama vile.
Okay. So Tanasha bwana, tuko na Tanasha. Tuache sasa mambo ya kuposti na nini. Tuko na Tanasha kuhusiana na hii video ambayo kaiweka kwenye akaunti yake Instagram. Hivi kwa haraka haraka unavyotazama hii gari na move, au sio?
Hiyo gari ilikuwa ina move. Hiyo gari inatembea. Yaani hapo, yani hata sio nini hata nini, gari inaenda kwa sababu unaona kuna watu kwa pembeni kama vile miti inarudi nyuma. So unajua ile kuamini kwamba kitu kinatembea lazima uone miti inarudi nyuma. Kwa sababu tunaona kwanza kuna bajaji inapita, kuna nini si nini kule unaona. Ukiangalia pale kwenye kioo kule kwa mbele, unaona kabisa kama kuna gari inapita, zinapita, zinapita pita mapikipiki nini.
Ndio.
Sasa sijaelewa ni kwa nini kafanya hivi.
Yani hii ni fun. Ni kama vile kafra. Yani sio kichekesho.
Ni kichekesho fulani.
Ni kumpa mtoto furaha. Na mama, yani unajua unaweza kufanya kitu for fun, unajua zile.
Okay.
Unafanya kitu kwa kuburudisha, kujiburudisha mwenyewe, lakini vile vile kufurahi. Kwamba bwana mimi nafanya hivi kufurahi. Unaona? So japokuwa kuna mambo mawili hapa ambayo tunataka tuyaweke sawa. Kuna watu wanasema kwamba kutokana na hii video sio salama barabarani.
Ya, sio salama kwa sababu yaani watu ukiangalia pia unaona
Ni bora gari ingekuwa imepakiwa.
au ipo ndani getini.
Ya, lakini kuna wengine ambao wanasema da, mtoto mjanja sana huyu.
Ya, of course kwanza hapa naweza
Unaanza na lipi? Mtoto mjanja au unaanza na usalama barabarani?
nikaanza kuongea kwanza kuhusiana na huyu mtoto. Nishawahi kusema kwamba huyu mtoto kati ya watoto wa Diamond wote, huyu hapo ndo mtoto alikuja kuwa mjanja zaidi na zaidi.
Ujanja wa mtoto.
Umeona? Kwa sababu unakuja kuona wale kaka zake wamepoa sana. Kidogo ambaye anakuwa anamshamsha ni mtoto wa kike ambaye ni Tiffah. Na Tiffah na mwanamke siku zote anaweza akasimama kwa mwanaume. Kwa hiyo hapa dogo akishafikisha miaka 5, Tiffah atakuwa na miaka 9. Unaona? Manake huyu atakuwa na miaka 9 ya 9, 4 au 9.
Yeah.
Atakuwa na wanazidia hivyo.
Hivyo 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 hivyo.
Kwa maana yake tunakuja tumuone huyu hapa mtoto atakuwa mjanja zaidi. Yaani Zari anaposema kwamba mwanangu ana akili sana Tiffah, mtoto wangu sana ni nini? Lakini mimi mtoto namuona ni yuko tofauti sana. Umeona? Yaani yuko tofauti kabisa kabisa na watoto wale wa Diamond wote.
NJ.
Anawazidi akili wote. Unajua kwanza kinachonishangaza mtoto huyu sawa?
Kawekwa kwenye gari. Sawa, yani tunajua sio kwamba hana akili, lakini unaona mtu ka focus kaangalia mbele.
hana akili yoyote yani hapo. Alafu design kama anakupisha kupisha fulani hivi.
Kama vile yani kama vile alafu kama vile kuna watu kabisa hapa hivi, kuna anataka kupishana na watu ameshaangalia mbele. Yani sio kwamba unajua kama mtu mwingine, kama mtoto mwingine angefanyeje? Angeweza kuwa anaangalia pembeni, anaangalia anacheza cheza, lakini huyu hapo ukimwangalia kama vile ana drive, japokuwa kunaona kwa pembeni tunaona sasa kuna mkono wa mtu mkubwa, unaona tunaona kuna mkono huku hivi kwa pembeni, ukiangalia kuna kama mkono wa mtu mzima, umeona?
Angalia hata ile usukani.
Sasa huyu mtoto utakuja naanza kumuona ni mtoto anakuja kwa mjanja zaidi sana, ana akili nyingi sana huyu mtoto, sawa?
Huo ni upande wa ujanja.
Kwa upande wa ujanja.
Salama barabarani.
Usalama barabarani kwa hili bana, kwa tunaweza kusema Tanasha tena hapo inakuwa kidogo alikuwa amekosea.
Ndio.
Kwa sababu unajua bana hii inaweza ikamletea matatizo kwa sababu mtoto amekaa pale. Alafu yeye huenda sawa ndo ana drive, ndo akakanyaga brake, ndo anakanyaga moto, anafanyaje vitu kama vile. Lakini sasa kuna kutokea ukabidi mtoto labda anataka kuanguka, anataka kuanguka labda anataka kubinuka, unabidi umshike mtoto wako.
Uache gari.
Kwa maana yake unaacha gari. Kinachotokea ni nini? Maana yake inaweza kusababisha hii hapa gari kahama njia au ikafuata gari nyingine ukasababisha ajali.
Kusababisha ajali.
Maana yake tunaanza kuongea mambo mengine tena ambayo hatutaki kabisa hata kuyasikia. Kwa hiyo bana, kwa upande huo Zari nani Tanasha alikuwa amekosea kidogo, kajisahau, japokuwa anaonyesha unaniliwa mtoto wake alivyo na uwezo mkubwa sana wa kunanili vitu, anakuwa na yani ana yani sema ni ana akili nyingi sana yani. Unaweza kama kitu akafanya yani. Huyu hapa na hapa ana miaka, ana miezi 10 hajafikisha hata mwaka. Yaani ndo kwanza kasimama juzi, unaona tarehe 7 mwezi wa 7 ndo kasimama. Kwa maana yake tunaanza kumuona huyu hapa mtoto ni moto.
Moto wa kuotea mbali.
Sana.
So mimi kwa maoni yangu ni kwamba kuhusiana na issue nzima ya usalama, unajua kuna nchi zingine ukiangalia wakakuta video kama hii unakamatwa.
Yaani sio nchi, nahisi ni pote. Nahisi tu ni hakuna nchi ambayo inaruhusu kwamba mtu, kwa sababu hizi ajali za barabarani ni nyingi sana. Watu wana yani hizi watu wana crash,
Ndio maana mtu unashauriwa usiongee na simu, usinanili nini nini, usiomelewa.
ukiwa unaongea, ukiwa unaendesha gari.
Hiyo yote ni kuwa na uhakika na safari yako.
Sasa ndo hapo. Ya sometimes naye hata hii video kama ingeweza useme sasa ndo kwamba zitasambaa sana, zishasambaa sasa hivi. Hana namna tena. Lakini kwa sio vizuri sana. Umeona, ndio maana hata siku ile aliweza kuposti, alikuwa anatangaza ile simu yake ya Infinix ile si nini, alikuwa amekata kabla anaongea na simu.
Phoenix, yeah.
Na watu walimwandama akasema kwamba hivi sio vizuri kuongea na simu wakati unafanyaje? Una drive.
Una drive.
Na Tanasha aliweza kujitetea akasema kwamba nilikuwa nimepaki. Kuna watu wakasema kwamba hivi kwenye hizo pembe za ndovu huwezi ukapaki, huyu alikuwa ana drive vitu kama vile. Kwa maana yake na Tanasha kidogo kwa ila hapa sio vizuri.
Takiwa piga mabanzi.
Afanye mambo mengine, anaweza kapigwa makofi hapo. Bodyguard wake si alikuwepo? Bodyguard atakuwa ndani ya gari.
Au yeye ndo ana drive.
Hamna, aweza kakaa pale tena. Yule bodyguard atakuwa anakaa nyuma na muangalia. Sasa ana drive nasibu mwenyewe MJ.
Yaani kuna mtu hapo hivi amekaa, ni nani unadhani?
Kuna mkono pale mweupe, bodyguard yule, unajua mkono wake ulivyo.
Alafu mkono wa kike eti?
Ninja yule jamaa aweza kana mkono soft kama huo. Kwa naona kuna makucha ya mtoto wa kike pale nini umeshikilia usukani nini mdogo mdogo inatembea.
Okay.
Kwa ni mwenyewe Tanasha.
Kumbe Tanasha manake kuhusiana na maisha ya bata kwake ni kawaida eh?
Kawaida sana.
Magari ya kumwaga.
Kawaida sana yani. Ndio maana aliamua kuacha ile gari ya Chibu akaamua kuondoka. Hana wasiwasi na gari. Magari yapo. Sio toke na gari ya Tanzania afu aonekane anaendesha, Watanzania waanze kusema na gari yetu rudisha, si vitu kama vile.
Maskini kumbe wewe.
Lakini hataki, hakutaka vitu kama vile, akabidi aondoke, move on na maisha yake na watu wasimuongee tena kwa kitu chochote kibaya.
Kweli kabisa. E bwana, wewe unaweza ukaweka komenti yako hapo chini na sisi tukapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado haujasubscribe katika channel yetu ya Together, basi fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Chao.